John, shwari?
Yeye. Mkazuzu.
Da, yani siku hizi umeme unavokatika hata sijachaji kompyuta yangu, alafu nina notes zangu sijamaliza kuziandika.
Alafu leo nakuona kama vile umeanza.
Kwa nini umetoka nyumbani umeme mno? Umeme unazingua siku hizi.
Hapa kwenye sisi tunakula generator. Sasa mwenye sehemu yake
Lakini nimesikia juzi wamesema wana utaratibu mzuri wa kufanya mpango usio unakatika na pia kupunguza zile zinaitwa service charge.
kwa wakati ukinunua umeme zinaumiza zile.
Hilo nataka kutoa. Zinaumiza sana zile.
Hasa watatoaje zile?
Service charge ikitolewa no.
Wamesema kweli, amezungumza mkurugenzi wa TANESCO amesema.
Hawezi kutolewa service charge.
Hawezi kutoa kwa sababu service charge ndo ambayo inasaidia kufanya maintenance ya vitu kama nguzo za umeme nini nini.
Man.
Kwa hiyo wakisema wanataka kutoa service charge wanatudanganya.
Sasa kuna kitu kingine ambacho wanahisi watakifanya wao ambacho kitaweza kukava ile service charge.
Alafu service charge I ya mwezi.
Kwa sababu wananchi wanalalamikia sana ile.
Service charge noma.
Noma, wananchi wanalalamikia sana ile.
Hey, unaweza ukanunua eka waya wako vizuri huo kwenye suruali mwanangu.
John ile, John ile bwana noma kweli.
Unaning'inia tafikiri nyapara bwana, kila mtu ajue kwamba wewe ndo unashikilia funguo za choo nini. Unajua mambo ya jela yale.
Kwamba sasa mtu atoki mpaka mimi ndo nikamfungulie.
Wanakuangalia kila
Bala.
Alafu sio tu kwamba hutoki, ni kwamba babu ukitaka kwenda toi.
mshikaji ndo anafungua huyu. You have to see me.
Alafu nasikia wale washikaji ndio wanakopoga kwa sababu unashangaa sigara ile kitu kama sigara, sijui unakuta saa nyingine sabuni sabuni hizi nini, wale watu ndio wanakopoga mipango yao wale.
Bana, kuna mtu alikuwa ananiambia Uchinani huko. Uchinani mfungwa akikaa jela yani anaweza akatoka yuko vizuri sana yani. Nataka niseme tajiri, lakini kibongo bongo unaweza ukawa tajiri kwa sababu kama unafanya mambo yako, kuna kazi za kule unakuwa unafanya zile unalipwa. Hasa kama mtu faster faster zile unaweza ukawa unauza hata mafegire, jela re, si unajua? Naruhusiwa.
Zinaingiaje kwanza kule ndichi?
Ah, si biashara bwana, inaruhusiwa. Watu wanavuta sigara, Uchinani watu wanavuta fegi kichizi mwanangu. Kwa hiyo unakuwa kama nje inauzwa 500 tuseme, ndani unauza buku au 700 au 800 hivi.
Kule ndani buku.
Kwa hiyo wala wakiwa wanafanya kazi zao kama kutengeneza nguo, viatu nini, si wanakuwa wanalipwa
Hivi zinaingiaje? Zinaingiaje? Wanapeleka kina nani?
nini?
Fegi.
Si wenyewe tu wewe kama mimi niko jela, wewe okay, kama wewe uko jela, mimi nakuja kukutembelea, sio mimi niko jela, wewe. Nakuletea, unaambia bwana hapa tunaweza tukafanya kitu hiki na hiki kwa mfano. Basi nakuletea bunda pale, ndugu yangu, na rasta zako wakati huo zitakuwa zimechoka kweli kweli wakati huo ndani.
Si wananyoaga kule.
Wewe rasta zako za
By the way, kuna clip moja nimeiona. Wamarekani wanapeleka pombe jela.
Ah.
Oyo.
Oyo. Ah.
Ah.
I say.
Yo, vipi?
Asa inakuwaje?
Bro.
Mama alitufundisha kusalimia watu ukiwa umesimama bwana.
Fresh watu wazima? Bana. Fresh bana.
Muba vipi baba?
Ah, bana poa,
Karibuni sasa.
Wala mimi sisalimie.
inakuwaje brother?
Eh?
What's up,
Poa, karibu sana.
Bado upande ule.
Poa bro, how are you?
Naona kama kawaida yako harakati yani.
Good to see you.
Cheupe.
Wanasemaga watu.
Ah, nikajua umenichunia.
Ah, babu.
Fresh sana.
Unaweza kukaa hapo, sio mbaya.
Mzima?
Safi mambo.
Karibu kae, karibu kae hapo.
Ah.
Hizo natakiwa kae mwelekeze sehemu ya kukaa.
Mwache brother akae pale.
Ana story yake moja brother KBC.
Ah, okay.
Ah, babu.
Yaani kwamba mara nyingi yani lazima muone yuko na begi lake hapa hivi yani.
Tupe tupe. Si wanaharakati za safari nini?
Upande upande lakini unajua eh?
Muba inabidi ukae hapa ili tukuone.
Ile noma.
Wazima?
Bwana niambie.
Fresh.
Poa, fresh.
Bwana. Naona mambo nini?
Yeah, nimefurahi kuona. Bana.
Big Daddy Kane nini?
Yeah, enzi zako nimekukumbusha eh?
Ah. Ah.
Muulize sasa anafanyaga hiyo mchezo nani?
Old school. Eh?
Muulize anafanyaga hiyo kitu nani?
Mambo yangu nini?
Anaonyoa?
Muulize mwenyewe alifanya.
Anataka ujue kwamba yeye ndo ananinyoa. Kusema za kweli Muba ndo ananinyoa ndugu zangu.
Na mimi ningefanya vile lakini si unajua upara nini?
Kwani Muba si anaonekana tu anavyokunyoa Muba.
Ndio, lakini inabidi atangaze biashara yake kwa KBC. Inawezekana bwana KBC haangaliagi sana masinema.
Sasa bwana KBC ana dongo.
Ana dongo ndio, lakini dongo linawekwa ujue lile. Na ndevu ndevu nini unajua? Huyu brother Beni.
Mjasiri aache asili.
Unajua Michael Jordan nini? Sio na michezo naambia.
Smart guy sana bro.
Wewe vipi?
Jamaa inakuwa.
Fresh.
Yo.
Kuna story tulikuwa napiga hapa na
Muba hatari.
Okay, sawa, anza nayo.
kuna story tulikuwa naongea hapa na washikaji hapa.
Yaani kwa mshaanza kuiongelea.
Tulikuwa tunaongelea kuhusu sigara.
Hatukuwa tuongelee hiyo.
Tulikuwa tunaongelea kuhusu fegi.
Acha hizo.
At least na nyinyi mmekuja.
Hizi inabidi uongee, ukikaa kimya hatuwezi kwenda sawa. John, naomba ufunge mlango huku unauliza swali lako.
Kwenye pakti ya sigara imeandikwa kwamba ni hatari kwa afya yako. Alafu serikali inaruhusu sigara ziuzwe. Hivi nafikiri serikali inatupenda kweli?
Swali la kizushi hilo.
Mambo ya maswali ya serikali, rafiki yangu.
No. Okay. Unalichukuliaje hilo swala? Achana na swala la serikali. What do you think?
Swali kubwa sana hilo.
Tunataka utujibu swali letu kubwa.
Eh?
Tujibu. What do you think? Kwa akili yako tu kubwa.
Kwamba kwa sababu wewe hata kama wasipoweka tangazo lile, wewe una ufahamu tokea umezaliwa, Mungu amekupa fahamu kizuri kipi, kibaya kipi.
Yeah.
Ushafahamu? Kwa hiyo the ultimate decision ya kwanza kabisa ni ya kwako wewe, sio kama umeshinikizwa kuvuta sigara. Unaona, kuna vingi unaweza hata ukanywa chai, wengine chai hawanywi bana, kwa sababu wanajua chai labda inawafanya hivi. Kwa sio lazima uambiwe bana wewe usinywe chai, kunywa mchai chai. Kuna tofauti, unajua salama.
Yeah. Sana.
Kuna chai afu kuna mchai chai.
Sasa.
Unaona, kwa hiyo kila mtu anajua kipi kibaya, kipi. Kwa hiyo kwa sababu ushachagua kibaya, usitake kulaumu wengine ambao bado wanauza kibaya. Unajua.
It's really up to you. Hata kama ingekuwa haijaandikwa kwamba ni mbaya, lakini wewe mwenyewe unajua kabisa mbaya kwa sababu ya ufahamu wako.
Unajua tokea ulipokuwa unaanza unajua hii kitu sio maji ya kunywa. Unajua hii kitu labda ni kina ukali wake au kina, unajua, kwa hiyo ni msisitizo baadaye unawekea, unakumbushwa kwamba bana hii kitu kibaya tu, unajua.
Yani kama pilipili. Yani mfano, yani ni nzuri lakini nasema
Pilipili nzuri lakini unajua.
Pilipili nzuri sana.
ilivyokuwa kali na inavyokuwa.
Ikibubwa, unajua pilipili ya changu ni sawa na machungwa mangapi? Pilipili moja ni sawa na machungwa, yani vitamin C. Kwenye pilipili kuna vitamin C. Ah, ulikuwa unajua sasa usije ukaenda ukala pilipili ukafa.
Napenda pilipili, napenda pilipili.
Akala pilipili ile ya Kihindi ile.
Pilipili moja wanasema pilipili moja inakuwa ina vitamin C, ni sawa na machungwa sijui 20 na ngapi vitamin C ambayo ilikuwa kwenye pilipili.
Oh yeah?
Sasa wewe unachogopa kuwasha tu, lakini ile kitu chenyewe cha maana.
Okay.
Utakuwa mwekundu wewe.
Mimi napenda sana pilipili, lakini sio kwamba ndo naweza nikala pilipili yote.
Hata mimi
Yaani kidogo tu ili nile.
Anza utakiwa ile mbuzi, sio ile mbuzi ile uweze uitafune ile.
Ha.
Pata yani vitamin C nyingi sana hatari nakwambia.
Ah, niache kidogo, nitaendelea kula machungwa.
Shida yake baadaye utajua tu.
Unajua wadosi kwa sababu gani wanakunywa sana maziwa?
Sababu pilipili
Kwa sababu wanakula sana pilipili. Kwa hiyo inabidi ehe.
wa dilute.
Lakini kila wanasema kila, too much of everything is bad, right? So yeah, man, so you can
Hizi inabidi tuongee na wewe. Huyu tunajua redio, lakini ni zamu yako. Nyinyi ni waanzilishi wa mziki wa kizazi kipya hapa kwetu. Inawezekana ulikuwepo. Sawa eh?
Ndio.
Lakini sio wa kizazi kipya. Ilikuwepo taarab, zilikuwepo midumange. Kwetu kule Unguja kwa kuna taarab nzuri sana. Na mamangu mimi ni moja kati ya watu ambao wamefanya hivyo. Alikuwa anaandika. Siku hizi kaacha kwa sababu ni ustadhat sana. But
bado una nyimbo zake za mama aliwahi kurekodi labda?
hapana, alikuwa anaandikia watu. Yeye hajawahi kurekodi. Nataka tuongelee kitu gani ambacho kiliwafanya mufanye hicho kitu ambacho mlifanya then. Alafu pia kulikuwa kuna vikwazo gani? Kwa sababu mlivyoanza mlikuwa mnafanya Kiingereza. Yeah? And then mkaja mkabadilika mkaanza kufanya Kiswahili. Naomba uniambie idea ilitokea wapi?
Idea, unajua mwanzo tulikuwa tunafanya kama hobby. Idea hasa mimi naweza kusema idea hiyo alianza nayo marehemu Adili, marehemu Nigawan.
Mungu amrehemu.
Na kipindi kile miaka 93 tulianza, tulikuwa tunafanya copy, yani imitation, yani tuna imitate yani wanamuziki wa nje. Baadaye tukaanza kutunga za kwetu wenyewe kwa Kiingereza, ila kuzidisha soko tukaona tuwe na tunga baadhi ziwe kwa Kiswahili.
Okay. Now how was it then? Kwa sababu naamini unaweza ukanisahihisha kama nikiwa nakosea. Watoto wa kishua ndo walikuwa wanafanyaga hizo. Uswahilini kulikuwaga hamna hayo mambo.
Sio kweli.
Tulia kidogo.
Yani
Tulia kidogo bro.
naweza nikakubali, naweza nikakataa.
Aha, hapo pa kukubali na kupataka mimi.
Kwa sababu kwanza hiyo ilikuwa mchanganyiko, sio ya kishua sana, sio ya Kiswahili sana. Kuna watu kutoka Temeke kama Ramson ambaye alikuwa leader wetu wa kwanza unit.
Ramson alikuwa akishua kutoka Temeke. Yaani kwa kule Temeke Ramson alikuwa akishua.
Kwani mtoto wa kishua ni mtoto wa aina gani kusema kweli?
Sikia wanaangalia kibaya.
Mimi siongei bana.
Mtoto wa kishua ni mtoto wa aina gani kwani?
Watoto wa geti.
Yaani Ramson atakuwa kule Temeke kwa kuna geti.
Correction, Zavara.
Zavara. Yeah. Zavara kwao kule kwa kuna, anyways, achana na hizi stories zangu. So si, yani kwa jinsi ambavyo mlikuwa mnaonekana nyinyi, mlikuwa mnaonekana ni watoto fulani ambao kama unavyosema mchanganyiko. Sio watu wengi walikuwa wanazungumza Kiingereza then. Kwa hiyo ukiwa ukizungumza Kiingereza ni kwamba una class fulani hivi ya maisha. Sawa sawa? Hiyo ndo point yangu.
Okay.
Okay? So niambie hapo. Na target yenu ilikuwa ni nani wakati mnafanya mziki? Ilikuwa ni kwa ajili ya Watanzania au kwa ajili ya watu fulani? Au kwa ajili ya watu tu ambao wanapenda hip hop?
Target yetu ilikuwa kwa watu ambao wanapenda hip hop.
Okay. Ambao mnaamini walikuwa wengi then.
Wengi.
All right. Sawa, nataka nirudi kwa KBC. Kuna sehemu nimesoma interview yako moja hivi ulifanya na Jeff.
Jeff who?
Jeff Msangi.
Oh, my man. Yeah.
Yeah. Ulisema kwamba kufanya hip hop ni sawa sawa na kwa kurap. Kurap sio hip hop. Na ukatoa mfano wa mzungu ambaye anazungumza Kiswahili.
Yeah.
Haimfanyi kwamba yeye ni Mswahili.
Yeah.
Okay? Niambie kuhusu hilo swala. Niambie hiyo una.
Your concept. All right. Basically, hip hop is a culture. So, and rap is what we do. Ni sawasawa kuna wana, ni kama ulivyosema, mzungu anaweza akaongea Kiswahili lakini sio Mswahili. Lakini sasa with hip hop inakuwa is bigger than that. Kwa sababu hip hop, kwenye hip hop kuna MCing, kuna DJing, kuna breakdancing, kuna graffiti. Ni culture kubwa yani. Na kurap ni just one of the elements which you call MCing. Sasa hiyo MCing, just cause you rap, it doesn't make you hip hop. Na sasa watu wengi kwa sababu watu ambao kwa hapa Tanzania kwanza hip hop ilikuja kwenye mfumo wa breakdancing. Watu hata walikuwa wajui kama ilikuwa ni hip hop tayari inakuja hivi. Na sasa tulivyoingiza hip hop Tanzania, watu si unaona mtu ana rap. Kwa mtu yote anaweza akawa ana rap. Una marapa wa Kizaire wana rap kwenye bolingo, sio?
Naam.
Lakini wale sio hip hop. Kuna genre nyingine tofauti na wenyewe utakuta wanafanya hizo chanting, wenyewe wanaita wana rap, lakini sio hip hop.
Chanting, huh?
Yeah, unaona sasa mtu mwingine anaweza akawa yuko Bongo Flava ana rap, sio hip hop. Unaona, kwa hiyo kuna ni elimu nyingi inahitajika kujua tofauti yake, lakini ukija juu juu kwa mshabiki tu wa muziki tu wa kawaida, ya anajua wote sawa tu.
Okay.
Unaona, mtu mwingine akituangalia bwana, jamaa wa Bongo Flava, bwana mimi sio Bongo Flava. Unajua
Yeah, to hapo hapo. Yaani inaonekana watu ambao wana utamaduni wa hip hop ni watu wagumu sana kutaka kufananishwa na watu wengine.
sasa tofauti yake kwa sababu sisi sio, we don't represent just the music. Unajua una tofauti ukichukua tu gitaa sasa hivi ukaamua upige, unapiga muziki wewe kwa kufuatia feelings zako wewe mwenyewe. Sawa. Lakini sasa when I step out there nikiwa na mic nawakilisha hip hop culture. Sawa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nakwambia mimi ni mwana hip hop. Naweza hata nisifanye muziki, I mean nisi rap au nisi, lakini nawakilisha hip hop katika njia tofauti ambazo katika hizo hizo principles za hip hop na utamaduni ule, kuna principles zake, kuna elements zake, naweza kurepresent in different ways.
Sasa.
Lakini mtu labda wa Bongo Flava, yeye anaweza akaamua kuja kurap tu pale siku ya, kama anaweza leo akaimba, kesho akarap, lakini hayuko kwenye utamaduni wowote, sio?
Hayuko kwenye utamaduni, yeah.
Kwamba bwana Muba anaweza akaamua akarap hapa, lakini hatuwezi kusema bwana leo Muba hip hop, unajua. Au labda Muba anaweza kuwa hip hop sana, lakini harap. Unaona, anafanya labda graffiti, unajua. Kwa hiyo
Hapo hapo nilikuwa nataka kujua. Nataka nyinyi ni waanzilishi. Nyinyi kati ya waanzilishi.
Ni waanzilishi.
ni waanzilishi.
Nataka kujua kwa nini iliitwa Bongo Flava? Unafikiri lile jina limefiti pale wakati tulikuwa tuna copy? Alafu tukaita Bongo Flava.
Sasa Bongo Flava, labda hiyo waulize watu wa Bongo Flava. Me, I'm here to talk about hip hop.
Does it bother you kwamba inaitwa Bongo Flava?
No. No, kwa sababu kilichoanza kilianza ni hip hop. Sawa, ilianza hip hop. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanataka kufanya hip hop na wajaribu kutengeneza na wenyewe. Somehow ikatokea wakafanya kitu kingine, kitu tofauti na hip hop. Kwamba bana, sasa wao somewhere along the line kulikuwa kuna kipindi cha
Inaitwa Bongo Flava kiko.
ni mtu aliita kipindi chake Bongo Flavors, akakiita hivyo, na vile vile mtu alikuwa unasema Bongo Flavor ni kama ni flavor za Bongo.
Yeah.
Sawa, kwamba bana, we giving you the Bongo flavor of hip hop maybe, or Bongo flavor or something like that.
Ina maana hata ile
Sasa wale ambao walikuwa wajaribu kujiseparate na hip hop wakaamua waite ile genre Bongo Flava. Ni kama ni kitu musically ni sub genre imetokea. Ni kitu kizuri kwa sababu hata tunapozidi kuendelea zitatokea genre nyingine na nyingine. Kama sema imetokea, ulianza mnanda sio mchiriku. Sasa hivi nasikia kuna kitu inaitwa singeli.
Na kigodoro.
Unaona singeli, sio kigodoro. Unaona sasa zitaenda kuchipuka chipuka nyingine.
Hiyo singeli hiyo ni shida hiyo.
Ukiwa unafanya experiment ya music kuna vitu vitatokea vingi. Unajua, lakini sio hatuwezi kuita singeli tukaita hip hop kwa sababu muziki wa kizazi kipya ulianza na hip hop, unaona. Sasa yule ambaye yuko kwenye culture ya hip hop sema, ah bwana, mimi sio Bongo Flava, lakini sio kwamba anaichukia. Unaona?
Kwa jinsi wanavyosema, lakini KBC most of the time inaonekana kama wanachukia.
Hatupendi kufananishwa. Hatupendi kwa sababu yani labda
Hapo huo ndo ugomvi mkubwa unapokuwepo. Ndio maana kuna wengine watu wanachezeshaga watu wengine makofi.
sio ugomvi. Sasa
Unakumbuka growing up kuna watu kama kina Kalapina.
Yeah.
sasa tofauti.
Shapiga sana watu, we mimi sio Bongo Flava mimi.
Mna bwana. Labda kuna sio, ingawa kwa sababu gani watu wengine wanafanya.
Ingawa siku hizi yuko fresh, eh?
Mimi nikwambia ukweli ni kwamba kuna watu wanasherehesha huo ugomvi wa hip hop sijui na kitu kingine. Unaweza kukuta labda Kala alimfanyia mtu, huyo mtu alileta dharau kwenye kitu kingine kabisa akihusiani na muziki.
yeah.
Lakini kwa sababu ni Kalapina, watasema bwana, watu wa hip hop wagomvi, unaona Kalapina kamzaba vibaya yule mtoto. Sasa huwezi kukuta yule mtoto labda alimtukana. Unajua?
Excuse me, yeah.
Unaona sasa yani kuna ile mtu unaingizwa kwenye mambo mengine ambayo hayahusiani na culture, lakini culture ndio inasuffer. Lakini sasa Kala mwana sawa, unajua huko baadaye ukimfuata ukae naye Kala atakwambia kwa nini amzaba vibaya dogo, labda dogo amemtemea mate, utajuaje? Unaona? Kwa
Okay. Sorry nakukatisha. Let's go back kidogo. Historia yenu ni tajiri sana. Sawa? Lakini inaonekana kama inapuuziwa. Mara nyingi sisi wa Tanzania, sio ni Waafrika wote niseme, tuna tabia ya kuthamini watu wakisha kufa. Okay? Ndio tunaanza kusema, ah, jamaa alikuwa mkali sana. Ah, jamaa yule angekuwepo hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna sehemu nimesoma inasema albamu yenu ya kwanza ilikuwa 1994. Yeah?
no,
Ilikuwa imebeba jina la jina lenu.
Kwanza ile
that was in 94.
Kwanza Unit.
The 93 was the first album. That's when it came out.
93.
Yeah.
Ilikuwa inaitwaje?
Kwanza Unit.
Kwanza Unit. Was it 93, yeah?
Yeah.
Okay. Alafu nikasoma sehemu kwamba mlikuwa mlikubaliana kwamba moja kati ya vitu vyenu ambavyo mlisema ni kwamba mlikuwa mnataka muwepo wote wakati mtakapoanza kupata mafanikio. And then Adili died.
Yeah.
Yeah? Let's talk about that.
I mean, life comes at you fast, you know? So that's what happened. You always want to have your family around you, because Kwanza Unit watu wengi wanaichukulia kama kundi la mziki, sio? Lakini si kwetu is a family, you know?
Definitely.
So we live as a family. Music is something that we do. Hip hop is the culture that we live. And kwa hiyo life ndio inapokuwa, sometimes mnapoteza watu, kinawauma, lakini life has to go on. You know, it's not the same because of the Kwanza that we had then and the Kwanza that we have now, it's not the same kwa sababu okay, we one is not here. We will love one to see how far it's gone. This is like miaka 20 na ngapi sasa hivi imepita. Sasa angalia tokea kipindi, not 21, more than 21, probably 25, 26.
21 years.
Kipindi kile tunafanya hip hop, Tanzania ilikuwa inashangaa watoto wanafanya kitu gani, kwamba kwanza kupata hata nafasi Ya kufanya hivyo. You have to thank some people like Bonnie Love will understand, like, ah, I know these kids are good. He's been my friend for a long time. Kwa akiona K anajua K what he does, au anamjua Easy. Lakini kuna watu ambao walikuwa wanaona hiki kitu gani, ushazoea mziki wa dansi, alafu unaletewa jamaa wanakuja wanachana mbaya, unashangaa kwanza wanaongea nini, wanaongea English, watu wengine English walikuwa waongei. Kwa hiyo so fast forward now, you have people like Fid Q, One Incredible. I mean, it's ukiangalia, it's almost like you're brought here to bring a message, and then after all these years, now they've got the message, now we see the fruits of the labor. Unaona sasa, ukiwa hivyo ungetamani yule ambaye alianzisha ile concept ya kwamba tujikusanye wote awepo hapo aone.
You all happy though?
Of course we happy. We happy with everything, you know?
Who's your favorite?
Mimi sorry.
Easy. Your favorite MC kwa sasa?
Kwa hapa Bongo. My favorite MC kwa hapa Bongo wana kuna kitu kimoja inaitwa Saluti.
Saluti.
Yeah.
Okay.
Sugar sana.
Okay, mimi nataka nikurudishe hapo kwa Salama nyuma ambapo umeongelea kuhusu na muziki ambao mlikuwa mnafanya ulikuwa kidogo kama una kukubalika kipindi hicho, ulikuwa kuna ugumu. Unafikiri ndo sababu ya nyie kurudia ile mimi msafiri bado nipo njiani, yani ikabidi mchanganye ku rap na kuchukua melody zile ili muone watu kwamba inawezekana kufanya chochote?
No, Msafiri, actually Msafiri ilikuwa nyimbo ya mwisho kwenye album ya Kwanzanians, lakini ile ni concept, ile ni concept, shout out to Zavara because that was his concept. And ilikuwa haihusiani na ile safari ya nani, ni kwamba ile ni metaphor kwamba safari, yani ile nyimbo yenyewe tu ya Mzee Kiki ilikuwa inagusa wengi kwamba kule mimi ni msafiri bado niko njiani, sijui lini nitafika. Kwa safari yako ni yale maisha, safari yako ya maisha, hujui lini utafika. Sasa ukisikiliza verse ya kwanza, Ramso anasema hii ndio picha kabla ya pazia la udongo ndani ya futi 6. Hii ndio picha. Sasa hiyo picha, picha gani? Ni picha ya maisha. Lakini ukisema picha sio picha.
What was happening?
Yeah, picha sio picha kama hii.
I hear you.
Picha is like a moving picture, kama sinema hivi.
Maisha yani.
Maisha kwa ile sinema ndio sasa kwamba hiyo mistari nimekupa mingapi?
Maisha.
Hii ndio picha kabla ya pazi la udongo ndani ya futi 6. Au sio mstari mmoja au mistari miwili. Sawa, lakini tayari inaelezea vitu vingi sana. Na hiyo ndio ile concept ya mimi ni msafiri bado niko njiani, sijui lini nitafika. Ukifika ina maana it's done.
It's done.
Tapazia limesha kunani tena.
Maliza.
Lakini that's one of big records, well, one of the big records kwa sababu concept yake.
Indeed.
Alafu na ziko nyingi sema kwa sababu kipindi kile watu walikuwa bado hawajafunguka, yani kwa kutazama, kwa sababu unaweza ukapewa line moja au mbili tu yakawa naongelea mengi, lakini kama we hauko kwenye ile rhythm ya kuangalia writing na nini.
Hawajafunguka.
Sasa hivi at least watu wanaangalia, wanamsoma Professor J kwamba kama Chemsha Bongo is one of the big records. There's some records that they are really big, lakini watu wanaipitia tu kama bonge la ngoma, unajua basi, au imehit au nini. Lakini ndio uzuri wa hip hop kwamba inabidi wewe uwe msikilizaji, uwe mchambuaji ndio utaenjoy hip hop. Lakini hizi radio hits sijui imepiga sijui ngapi YouTube, nah, that's not it, you know.
Okay.
I
Yeah.
Tunaona, sorry John, tunaona vijana wengi sana wa hip hop sasa hivi wakiwa kundi kama wanne hivi, utasikia wanajiita labda kutokana na herufi zao za majina au
remember, sorry.
Yeah.
labda wanajiita, yani nyie kwa nini mmefikiria Kwanza Unit na mlikuwa kila mtu ana jina lake anajulikana, au ni watu ambao mlikuwa ni kundi la kwanza, lakini ile idea tu kama idea, kwa nini mmeita Kwanza Unit?
KBC naomba nikusaidie.
Yeah.
Nice one. I wanted you to talk, man.
Yaani ile kwanza imekuja kutokana na sisi tulikuwa watu wa kwanza yani kufikiria hicho idea yani ya yani mziki wa hip hop. Tulikuwa watu wa kwanza. Okay, labda kama kuna mtu mwingine alifikiria, lakini sisi tumekuja yani tumefanya public yani.
Hatumjui.
Hatumjui huyo kama alivyosema Salama.
Unaona? Nakumbuka sana sana afu mtu ambaye tulikutana naye yani labda Saleh Jabir tulikutana naye kwenye Rap Bonanza hizi. Afu unit kwa sababu ni muungano wa vikundi tofauti. Kulikuwa na Raiders Posse ambao alikuwa ni KBC, Mariam Nigawan na Eddie Cox na James Wamba. Kulikuwa na Tribex ambao alikuwa mimi, White Thing, Fresh G.
Alafu kulikuwa na Villain Gangsters, Ramson, MC Eddie. Na Ramson alipata hiyo idea yani tuungane, yani tuache mambo ya rivals, yani ile kupambana, kushindana.
Mlikuwa mnashindana before wenyewe kwa wenyewe.
Yeah. Tulikuwa ni rivals yani kabisa yani.
Nice.
Yeah.
See, this is something that you don't know. I'm telling you.
Yeah, man. That's why you guys are here.
Je, mshawahi kusikia Tribex before?
No.
Aya, mshawahi kusikia Raiders Posse?
No.
Mshawahi kusikia Villain Gangsters?
No.
Mshawahi kusikia there's another solo MCs ambao alikuwepo. So the make of Kwanza Unit itself is something Tanzania don't even know. Like, it's the story that people will have to know later on maybe.
That's why you're here. Can we know today? Inabidi tujue leo.
Inabidi tujue, yeah.
Sasa ndo nilichosema hiyo.
Tuhadithie hizi.
Okay, kama hivyo kulikuwa na Raiders Posse, KBC, Samia X, lakini eh?
Na Samia was another one. He was on a solo.
He's on a solo tip. Okay, KBC, Eddie Cox, and Nigga One, D Rob na James Wamba. Kulikuwa na Villain Gangsters ambao alikuwa Ramson, MC Eddie na Balbo. Alafu kulikuwa na Tribex ambao alikuwa ni mimi, Fresh G na White Thing na Raymond Beda. Yeah. Sasa tulikuwa ni rivals, au sio? Tunakutana kwenye nini rap competitions, local rap competitions.
Ambazo zilikuwa zinafanyika wapi then?
Just on the street, like on the cipher, yeah.
On the street Lang'ata. Kuna moja ilifanyika New Africa nakumbuka.
The biggest one was Raiders Posse and Villain Gangster. That was ill.
Yeah.
Ill.
Maskini, hadi mna smile wenyewe.
That was crazy.
Yeah.
Kwa hiyo mkaona bora tukae pamoja yani.
Yeah.
Ikawa cool.
Yeah.
Kuna mtu ambaye nakumbuka alikuwa kwenye unit yenu.
Man.
Alikuwa anaitwa EASY B.
EASY B ndo huyo hapo.
Ndio mimi.
Stupid ass.
Aha.
Unamkumbuka, eh?
Yeah. Kulikuwa na umuhimu gani kwa nyinyi kuacha kufanya kazi hapa mkaenda Marekani?
Ah, maisha.
Ah, kwa nataka kwenda mtoni.
Na maisha kama unavyosema, unajua unavyozidi kukua, maisha yanazidi kuja kwako wewe. Sawa. Sasa hivi, I mean, kipindi kile sisi that was our time kuintroduce hip hop na kufanya mpaka ieleweke. I believe so. Kila mtu ana mission yake, unaona? Labda Diamond Platnumz alitakiwa aje hapa aimbe, afike mpaka kwenye level hii aliyofika sasa hivi, apate hela kama anazopata, ili watu waamke wajue kwamba bana, hivi hii ni kazi kweli kuwa msanii.
Hii biashara.
Ukibisha tunaonyesha mfano, si unamuona Diamond? Hii ni kazi. Unaona sasa kwamba na sisi tuna mission yetu kwamba mission yetu kuintroduce hii culture inaitwa hip hop. Sasa hivi mmeijua, sasa hivi tuna great artists, sijui Brian Simba, we got One Incredible, Stereo.
Au Nikki Beast kina nani?
Yaani mimi naweza nikataja hapa yani kama watoto kama 15 hivi
Unawaaminia.
ambao hawajafika hata miaka 25, ambao majina labda wako hapa na wanafanya kazi kubwa na uwezo mkubwa sana.
Yani
Sema Tanzania inabidi iamke.
hawaja
No, tunataka tuzungumzie hilo.
Unaona?
Inaonekana kama hip hop haifanyii favor.
Yeah.
Sawa, yani hip hop sio kitu ambacho kinapigiwa debe kama ambavyo Bongo Flava inapigiwa debe kwa wasanii ambao wanaimba wanavyopigiwa debe easy. Kwa nini unafikiria hivyo wakati kama KBC alivyosema, mtu ambaye anaandika hip hop anaandika vitu deep sana. Does it mean kwamba sio watu wote wana akili ndio maana hawasikilizi hip hop, au it's too much for them and they'll be like, unajua nini, achana na hiyo, ama watu wa hip hop wenyewe jinsi ambavyo wanajieka, shida ni nini?
Ya kufikiria hivi wanavyojiweka
Me my point of view ni kwamba hip hop, msanii wa hip hop ni wanaharakati yani. Na lengo la msanii wa hip hop yani is to get his message across to the society, unaona? Yani kufikisha ujumbe kwa jamii. Saa nyingine kuelimisha jamii, na sio kwa kuelimisha kwamba labda kivyema, anaweza akanataka kuelimisha jamii yeye ametokea wapi yani. Yani kwa namna nyingine watu wanaweza kana kama anaipotosha jamii, lakini sio kama anaipotosha, anaielezea jamii yeye alipotokea, maisha gani yeye ameishi. Na ndio maana yani wanakuwa in deep sana. Na naweza kusema saa nyingine wasanii wa hip hop they do it just for the love yani. Lakini msanii wa commercial kama hivyo commercial anafanya kibiashara yani. Na wengi wa commercial wanakuwa wanajali yani kama hivyo kupata watoto nini. Yani ndio hivyo yani kibiashara yani. Lakini msanii wa hip hop yani anafanya yani anataka kufikisha ujumbe kwa jamii yani.
Okay, so swali langu ni kwamba
Yeah.
Ni sisi hatupendi kuumiza vichwa vyetu au ni kwa sababu ya wasanii wenyewe wa hip hop ambao wanavyojibeba, unajua?
Wanavyojiweka
'Cause mimi kwa experience yangu, sawa, watu ambao wanafanya hip hop ni wajuaji sana. Kwa experience yangu mimi.
Sio kidogo.
Okay? Haimaanishi kwamba siwapendi au sio rafiki zangu. Ni rafiki zangu, lakini wanajua sana. Na sio kwamba wanajua sana, nasema tu wanajua sana lakini hawajui. Wanakuwa wanajua sana kwa sababu wanajua. Lakini wewe ukikaa naye utaona huyu man nigga, mbona
anazingua.
I like that's a bar right there.
unajua sana bana?
Wanajua sana kwa sababu wanajua.
Ndio.
Sasa wanajua jua la kuwaka, wanajua huku. That's a bar. Unaona, wanajua sana kwa sababu wanajua. Na ukikaa kwenye jua unajua sana. Anyway,
Lakini usipoangalia unaweza kuungua.
there you go. Alafu zote zina rhyme. Alafu hujashtukia.
Mimi nimeshtukia, mimi noma.
Ah, wewe unachana. Anyway, what I'm trying to say is this, ni mifumo bwana, unajua? Kwa sababu watu wa hip hop, kwa sababu tunakuja kiculture, tunakuja na baggage ya culture. Unaona? Wafanyabiashara wengi hawataki kudeal na ile baggage. Unaona? Ni kweli tunajua. Kwa hiyo tukiwa tunakuja tunajua I'm an MC, I deserve this, this is my package, I want to target this crowd, unajua? Nataka backup support ya hivi na hivi na hivi. Akija huyu mfanyabiashara ambao kitu kingine ni kwamba structure ya biashara hapa, biashara ya mziki haijakaa vizuri. Haijakaa inavyotakiwa ikae. This is not the proper structure they have here. Unaona? Alafu kwa hiyo wewe ukija unakuja na expectations zako kwamba bana, mimi nimefanya kazi ya kucreate, hii ni creative goods yangu, unaona? Na unakuja unajua haki zako, unajua bana, nimeandika mwenyewe, nimetengeneza beat mwenyewe. Sasa hivi kuna vijana hapa wanafanya hivi kwamba bana, kuanzia beat, yeye anakuja akikuletea kazi hivi, hiyo kazi amefanya kila kitu yeye, na wengine mpaka video wanafanya wenyewe. Kwa hiyo anachotaka ni support labda ya hela, kwamba bana, sina uwezo wa kutoa copy kiasi hiki na kuiweka kwenye market, ndo nahitaji wewe mfanyabiashara uinvest.
Msaidie. Yeah.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwamba tukae chini tupange sasa mkataba,
Tena sio kusaidia, tusaidiane.
tusaidiane kwamba ni kwamba you have a product. Kwa hiyo sasa hapa nikutolee mfano mdogo sana. Tanzania kuna hii kitu ya kuwa una manager, alafu manager ni wa msanii, kwa ni artist manager, lakini baada ya kwamba yule artist ndio amememploy manager, manager ndo anakuwa ndio boss, yule msanii ndo anakuwa mfanya kazi.
Mfanya kazi.
Unakuta unaenda studio, unakuta producer ambaye yeye ndo anatengeneza labda beats, anatengeneza kwa hiyo naye akiwa anatengeneza ni kama unaandika, that's you actually making a song, making melodies, ni kama unaandika kama mimi ninaandika hivi. Unaona? Kwa hiyo rights za ile beat na zile ala ziko kwa yule producer. Kwa hiyo mimi nikija nikiandika nyimbo yangu na kushirikiana na yule producer, kwa hiyo ni nyimbo yetu. Unaona? Sasa afu kuna watu wawili hapa. Watatu unakuta ni studio owner. Yeye anamiliki studio na vyombo tu. Unaona? Sasa angalia mfumo unavyokuwa mbovu, kwa sababu wewe umerekodia pale, mwenye studio anataka kwamba ile nyimbo ni ya kwake yeye na kwamba wewe unapata ka percent kadogo, sijui kitu. Yaani kulikuwa mfumo ambao hauko sawa. Unaona? At the moment mimi na watu wengine kuna mpango tunafanya wa kuweka, yani tuna push kufanya vitu viwe sawa. Tunaelimishana na tunajaribu kuelimisha mpaka huko kwenye vyombo ambavyo vinahusika kwamba jamaa, mfumo hujakaa vizuri. Ni ngumu kwa sababu watu wameshazoea mfumo ambao sio. Unaona? Sasa ukirudi huyu, sisi tukija tunajaribu kuelimishana huku kwenye community yetu. Sasa kumbuka ni culture, kwa tuna community yetu. EASY B ana knowledge fulani ambayo anaweza akanipa mimi na mimi nina share, bwana actually ni hivi. Tuna labda affiliates wako nje, wengine wako Kenya, wao wanafanya kwenye mfumo ambao labda uko sawa. Yaani ni kwa hiyo tushakuja, tukija kwenye biashara, wewe ukituletea mipango ambayo sio, ndo hapo tunakuonyesha sasa tunajua. Sasa wafanya biashara wenyewe wanasema kama ulivyosema, tatizo la wana hip hop wanajua sana. Kwa hiyo huwezi ukamwambia bwana, okay nitaweka basi hapo 500 yangu, tukienda tukiweka sokoni ikirudi ile 1000 wewe utachukua 200, mimi nitachukua 800. Sasa unaona bwana, okay, mwenye nyimbo nani? Mwenye product nani? Ni mimi. Kwa hiyo mfumo haujakaa vizuri kwanza, hauendi hivyo yani.
Unatakiwa mfumo kwamba kuna mechanical rights, kuna publishing rights, kuna performance rights, zote hizo zinatakiwa zikae sawa. No.
Kuna writing rights.
Kuna right, si ndizo publishing rights. No. Na sasa zote hiyo mifumo hiyo ikikaa sawa, msanii atakuwa anakula zaidi ya ile nyimbo yake kupigwa kwenye redio tu. Unaona? Kwamba ana uhakika ikipigwa kwenye redio mtakula. Kwa sasa hivi hapa wasanii hata album zimepungua kwa sababu wanategemea single moja ipigwe kwenye redio apate umaarufu, akipata umaarufu anapata show.
Fanya shows.
Kwa hiyo akishapata show yeye kamaliza hapo.
Haya, nataka tuongee vitu viwili kabla tujaongelea radio.
Unaona?
Nataka tuongelee beef kati ya wana hip hop wenyewe. Na hicho ni moja kati ya vitu maarufu sana ndani ya hip hop. Historia za Marekani, hata nyinyi wenyewe kabla mjawa kwanza
Wewe unataka kuleta fujo hiyo.
unit mlikuwa rivals, okay? Sasa hivi wasanii wakubwa wa hip hop hapa kwetu ni wapinzani. Mbele huko watu wa,
Kwa ni rivalries au ni beef? Mta easy atanisaidia kwa hiyo.
yani hawapikiki chungu kimoja.
Alafu hasa wakiwa wakali yani
Unanielewa kitu ambacho nazungumzia hizi? Hatuna haja ya kwenda kule na huku. Yeah? Kwa sababu gani inakuwa hivyo?
Kwa okay.
Au ndo ujuaji ule unarudi? Unarudi kwenye ujuaji.
Watata.
Mimi hiyo sababu mimi naona inakuwa kama kibiashara zaidi. Yaani kila msanii anataka kujionyesha kama yeye ni bora kuliko mwenzake. Kwa hiyo labda unakuta kuna ile wanapondana katika nyimbo yani. Yaani yule anayemponda mwenzie anaonyesha kama yeye ni bora kuliko mwenzake.
Lakini samahani nakukatisha, lakini most of the time yule ambaye anakuwa anaongea sana anakuwa hajui yule kama yule mwingine, si ndio? Samahani bana, mara nyingi inakuwa hivyo.
Sema mimi hapa anitafuta mimi sijui.
Lakini pia pamoja nayo kwenye hip hop kuna namna moja yani ya ujumbe katika nyimbo zile, yani majigambo yani ni kawaida katika hip hop yani kujigamba.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini sasa majigambo haya yanakuwa yanazidi kama hivyo, mtu anakuwa anamponda mtu mwingine, yani yeye anajiona yeye bora kuliko.
Mtu mwingine mwenzake. Okay.
Lakini sometimes wanaweza kukutana njiani wakasalimiana vizuri tu, yani ile ni yote ni biashara tu yani.
Sawa sawa. Lakini watu wengine wanaweza wakazipeleka mbali zaidi.
Anazipeleka mbali hizo beef, ndio ni kweli.
Okay.
Sasa mimi naweza nikachangia kitu kimoja. Unajua kwenye culture ya hip hop. Culture ya hip hop, ukija kwenye mambo ya MC, yani hata culture yote yenyewe iko very competitive. Sawa. Naweza nikasema tuongelee graffiti sasa, unaona? Sasa kwenye graffiti hata huko tokea ilipoanza ni kwamba lazima uonyeshe kwamba uwezo wako. Unaona? Wewe tunaweza tukawa poa sasa hivi na bwana Muba hapa. Lakini Muba nikija nikiwa introduce bwana, haya bwana, huyu hapa Johnny, huyu hapa Salama, huyu hapa Muba, afu akasema bwana, bwana tena Johnny anachana bwana, Johnny MC. Zoezi linabadilika. Akisema tu anachana, sasa lazima hivi nitamwangalia kwanza. Kwanza pamba zake zimekaa KMC au stance yake no bana, alafu itabidi approve kwamba bwana anaweza. Unaona? Sasa kumbuka labda si tushafika huku. Unaona kwamba bwana sio kufika huku kihela au nini, kwamba skill wise. Unaona kwamba techniques. Ni discipline kama tuseme unajua ukiangalia movie za Kung Fu. Sawa? Kwamba jamaa akienda anaambia pale kuna discipline sijui ya Shaolin, huku kuna discipline sijui ya Kung Fu. Kwa hiyo lazima ushow improve kwamba bwana kweli una skills.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo the minute tunasema ni MC, tutamwangalia, tutafuta mazingira bwana spit. Tuone, tusikie. Akispit kama hajafika pale, watu tutaambia bwana, yani kama akiwa tukiwa polite tutasema bwana you're not ready.
Work.
Unaona?
Ndo, kumbe ukiambiwa you're not ready watu wanakuwa too polite.
Yeah.
Ni kwamba huwezi.
Hey, you're not ready. Yeah. You're not. Sasa kama ukiwa work, kuna watu ambao watakuwa na honesty ya kucheka sana afu watasema bwana no you're whack. Unaona? Ishawahi kumtokea mtu hapa hapa Dar, amekuja akatukuta tu sisi tuna tabia tukikutana hatukutani sana kipindi kile, kwa hamna simu nini. Kwa hiyo tukikutana lazima tutakuwa tuna cipher. Ndio kama hivi tungekuwa wote tunachana, ningeambia bwana Muba spit. Muba anaanza kutoka kwa Muba inakuja kwako, inakuja kwa John, inakuja hapa, lakini lazima ushow improve. Unaona? Sasa hiyo na yenyewe pamoja na kwamba tuko, lakini it's a competitive sport. Me I have to stay sharp kujua kwamba huyu jamaa
Right.
Mkali.
Nikikutana naye atanichana. Kwa hiyo lazima nifanye mazoezi yangu nikiwa I can spit. Sasa hiyo inaenda mpaka kwenye songs. Unajua wewe ukisema bwana, always I'm the best MC in the world right now.
Definitely.
Yeah, I'm the best.
Lazima ujibebe.
Lazima. It's kama like boxing vile vile kwamba bwana, you're the best mpaka you prove me wrong. Ukishani prove me wrong, then sasa sisi it's on, yani inakuwa inaendelea kwa sababu ukini prove wrong nikienda nasema da jamaa alinyoosha sana. Nikienda nikirudi una uhakika kwamba bana I'm coming gun blazing. Unaona, sasa ukikuta mtu labda hatujawahi kukutana, let's say name anybody out there, unajua sema bwana nikimsikiliza afu nasema bana jamaa nimsikiliza his work hawezi, na kwa sababu tuseme mfano, no, I cannot get into names. No, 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 no. No, no, I cannot get into names.
Tell me. Tunaongea. Come on, man.
That would be crazy though.
Come on, man.
That would be crazy. Na siwezi kusema majina, lakini kuna watu mimi nikiwaangalia hapa najua wako whack.
Come on, bro.
I can't.
Why not? You're honest.
I can't.
So kama una nani?
No, so you order. Okay.
Okay, so work. They're not ready. Who's not ready?
Now, I know some people who are not ready. They're cool. They're cool, but they're not ready. Again, there's some whack. And the wako kwenye industry.
Okay, let's not say whack.
Listen.
Who's not ready?
Oh man, I can't do that. Come on, man. I can't do
Okay, basi mimi nitakuwa nasema majina afu utaniambia.
Nah, don't do that. Don't do that.
Kwa mfano angekuwa judge wa rappers.
Don't do that.
Kwa
Yeah.
Nah.
Kwa mfano angekuwa judge, anasema bwana sikiza nikwambie
mfano kama sikiliza, kwa mfano kama
Ngoja.
wewe acha tu mwanangu.
Ah ah.
Ungemtaja nani?
au kwa mfano au rapper.
Ah, kwa sababu sikiza, ngoja ngoja tu.
Okay, ngoja.
Unajua kuna
Usikuna
Ngoja Muba.
ngoja ngoja ngoja. Unajua kuna pamoja hapo tujaongea kuna haters. Unajua? Kuna watu wengine wanafanya hata kitu gani kikitokea, yeye lazima atakandia tu.
Word.
Ah, mna sio wewe.
I'm good. I'm whatever.
au utasikia
Well, you can say anything
No,
au zamani
about me, man.
No, hey, yeah.
no, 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 I'm just saying.
I'm the best, you know.
No, no, you're the best. DJ Cheupe.
kuna rapper ambao ulisema kwamba kama 15 10 na ngapi unawajua hata kwenye yani kwenye 28 20 na ngapi.
Oh, yeah.
Unaelewa?
Yeah, those ones, those were super ready.
Na umesema ya sasa unaweza hao ambao ulikuwa unasema kwamba kama wake yani ni watu ambao wako kwenye level kabisa ambazo yani wanapigwa yani afu wako juu kabisa, lakini ni
Wanapigwa, wanasikika.
Yeah.
mtu ni
Na kuna wale ambao wakali lakini hawapati nafasi.
Oh, yeah.
Yeah, ndo hao nakwambia kama 20 na ngapi hao, like nazidi kukutana nao kila siku and I'm still getting introduced to my new kings.
au na au
And you'll be like, oh my God, this guy is sick, man.
Yeah.
How come?
Yeah.
Unafanyaje sasa?
I was just playing too easy. Asubuhi nilikuwa nampigia kauliza bwana, who is that? Yaani ukisikia mtu, yeah, there's this new kid bwana, there's this new kid anaitwa Brian Simba.
Asubuhi ulikuwa unampigia Easy nani? Okay.
He's amazing, man. He's nice. There's Stereo is amazing. One Incredible, Nikki Mbishi, Songa, Zaid. Kuna mwingine na the names wewe uwezi labda hizo unazijua. Peter MC. So now the problem is if I start mentioning, I have to mention them all.
No, you don't have to.
Unajua? I have to mention them kwa sababu
Bro, you don't have to be polite. Nikwambie kitu kimoja. Wewe ni wewe na Easy. Nyinyi ni walimu. Sawa, eh? Afu ni walimu wakali. Sio walimu tu wale ambao wanaenda wanapiga tuition hadi nani huko ili mradi mkono uende kinywani. Sawa? Sisi tunawaangalia nyinyi. Okay? Mimi naweza nikawa na flavor yangu naipenda, lakini nakusikiza wewe. Yaani wewe ukiniambia bwana huyu, mimi mwenyewe nitamwangalia kwa jicho la pili.
Like sasa unajua sasa position hiyo ni ngumu sana sisi kwetu kwa sababu si we like kama ni kina uncle au kina baba au kina babu.
Unanielewa ninachokizungumza?
Kwa sasa hivi wanavyozidi kuja wanakuja watoto wadogo, unaona. Kwa hiyo the first thing will be shikamoo. Unaona, sasa hata kama anajaribu, me I'm in a position where I can be that brutally honest hip hop activist purist au niwe uncle kwamba bana, okay, at least kijana anaweza kuandika hapo, unajua.
Amna cha at least hapo, niache kidogo. Hizi twende kwako. Kwa mujibu wa watu ambao wanakujua, ambao walikuwa wanakujua miaka ya 90, wanasema wewe ni mbaya sana. Sawa, eh? Na ni always mchangamfu, unaongea sana. What happened to you? How come you don't say much, man? What happened to you? Ulivyoenda Marekani kitu gani kimetokea? Umekutana na Biggie ama?
Hapana.
Seriously, what happened?
Unajua tena maisha, labda naweza kusema utu uzima. Alafu sio kama nilienda Marekani, hapana. I was around.
You was around here?
I was around,
Okay.
Kabla kuishi Bongo hapa nilikuwa Uingereza.
Ah, uko na jamaa eh? Wabeba maboksi nini?
Nah, man, I lived in Uingereza before I even got out
Shule ya msingi nimesoma huko.
My information haijakaa poa hapo. Ehe.
Labda kuna swali lingine nataka kuuliza, sasa umeweka hivyo. Uliza swali tu.
Hapana, tuendelee kwanza, tuendelee kwanza. Usijali, mimi niko nawe. We have the Yeah, nataka uniambie sababu ya kuwa mkimya.
Hiyo sababu ya kuwa mkimya.
Alafu kumekuwa kimya.
Alafu kumekuwa
Maisha tunaweza kusema utu uzima.
Au sio?
Kwa sababu kuna kipindi fulani nilikuwa mchangamfu kupita kiasi, nilikuwa mgomvi na nini.
Lakini
Lakini sasa hivi ndio hivyo utu uzima, ndio maana nimeamua kubadilika.
Okay. Kuna sehemu nyingine nilikuwa nasoma leo asubuhi kabla sijaja hapa. Wanasema kuhusu swala la elimu, ya?
Yeah.
Miaka 3 iliyopita ama 4 wanafunzi wa kidato cha 4 walifeli sana. Ukaulizwa wewe ukasema kwamba wasanii, watangazaji wa redio. Unaikumbuka hiyo?
My God, you do your research, man.
I have to. So it's my job. That's why I'm really good at it.
Yeah, that's nice. That's nice.
I'm the best, remember?
That's nice.
Sawa. So ukasema kwamba watu ambao wanaisemea jamii hawafanyi kazi yao.
Yeah.
Okay? This year matokeo ya kidato cha 4 yametoka. Katika shule 100 za ambazo zimefanya vizuri, shule za serikali ziko 4 tu na haziko katika 10 bora wala 20 bora. Ziko huko juu juu kwenda mbele. KBC tunakosea wapi sisi? Kwa sababu naamini wewe umesoma hapa, baadaye ulivyopata akili zako ukaenda ukaishi mbele.
Yeah.
Na watoto wako hawasomi hapa, wanasoma mbele. Kwa hiyo unajua system zote jinsi ambavyo zinafanya kazi. Sisi tunakosea wapi? Na lini ugonjwa wetu utapona kwa macho yako wewe unavyoangalia?
Swali zuri, afu swali ni kubwa sana, lakini nitajaribu kujibu kwa kile kidogo ninachokijua, kwa sababu I cannot front kwamba I know the educational system worldwide.
Tafadhali. Asante. Okay.
Lakini hongera kwa wale waliopasi, hongera kwa serikali yetu kufanya hizo adjustment, necessary adjustment. Hongera zaidi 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 kwa walimu ambao ni watu katika jamii yetu wanachukuliwa poa sana. Unajua, na mimi ningependekeza kwa rais wetu kwamba kuwawezesha zaidi walimu, kwa sababu tatizo nafikiri tofauti niliyoona katika nchi mbalimbali ni wenzetu huko mbele, mwalimu ni kazi moja inathaminiwa sana.
Hata kidini.
Unaona? Unaona, kwanza ukiwa mwalimu unawagusa watu tokea kwenye age ndogo sana. Unaona? Kwa hiyo unacheza na tabia za watoto, unajua wana tabia hii na hii na hii. Kwa walimu kule unathaminia kiasi kwamba hata mwalimu mwenyewe anathamini kazi yake mwenyewe. Na naomba nieleweke, sio kama nasema walimu hapa hawathamini kazi yao. Mimi mama yangu alikuwa mwalimu, ndugu zangu wengi walimu, unaona, na wanathamini, lakini unaona kabisa hapa kuna kipindi kama mimi personally nilivyokuwa nakuwa, nilisema kuna kazi mbili sitafanya.
Excuse me.
Sitafanya kazi ya kuwa mwalimu, no, actually tatu. Nasema sitafanya kazi kuwa mwalimu, sitafanya kuwa polisi, sitakuwa daktari. Unaona, daktari kwa sababu sitaweza mtu amekatwa hivi nione alafu niweze kunani. Polisi na mwalimu kwa sababu kipato chao kiko chini sana.
Mwalimu.
Yaani inaangaliwa kwamba zile ukishindwa kabisa unaenda kuwa polisi. Lakini polisi ndo anayewalinda kwenye miji. Ukiangalia mwalimu ndo anatufundisha tokea chekechea.
ili uje kwa
Unaona? Chekechea la kwanza mpaka sijui form ngapi, form ngapi mpaka chuo kikuu, mwalimu huyo. Na sasa kama yule mwalimu wa chekechea hajakuwekea foundation nzuri, ukienda yeye kuanza shule inakuwa shida.
Hujui kusoma.
Ukianza darasa la kwanza hujui kusoma. Kwa hiyo itabidi urudi nyuma, mwalimu labda wa darasa la kwanza afanye kazi zaidi. Unaona? Na wale wa primary kama hujui, umefika darasa la saba unamaliza, uwezi hata kuandika sentensi labda ya Kiingereza au ya Kiswahili vizuri, wale form 1 kule watapata shida, itakuwa kazi. Kwa hiyo inakwenda hivyo. Kwa hiyo unaona jukumu la mwalimu ni kubwa sana. Unaona? Sasa kuwezeshwa kule, kama ingekuwa walimu wanawezeshwa kwamba inakuwa katika kazi bora ambazo zipo ni za walimu, labda kuwa kuna nafasi zaidi za watu kuwa walimu na pay yake inakuwa ni kubwa, watu wengi wangekuwa walimu na shule zetu zingekuwa bora zaidi. Kingine ambacho nimeona ni kwamba kwenye shule zetu walimu wanadeal na watoto wengi sana.
Unaona, huko mbele utakuta mwalimu labda darasani kwake, darasa kubwa ana watoto 25
Mm.
au 20. Kwa hiyo anajua kila mtoto kwa jina na anajua huyu mtoto ana tabia gani na mtoto ana na mifumo ya lakini hata hiyo hawezi hata kusema hapendi kwa sababu yule mwalimu anajua.
Masomo gani hapendi,
Afu wanasema kuna mtu aliniambia, actually it was Samia X told me that tulikuwa tunaongelea mambo hayo hayo. Akasema bwana, kuna kufundisha I mean, sisi ambao tunafundishwa unaweza watoto hasa wanajua sijui kuna kama njia tatu hivi.
Mm.
Kuna wengine wanasoma kwa kuona, akiona hivi kwamba yeye ndo anaelewa zaidi. Mwingine mpaka asikilize, mwingine mpaka aandike. Kwa hiyo kuna njia tofauti tofauti. Lakini sasa hapa labda tunatumia moja tu, kwamba mwalimu anakuja anaandika, futa ubao, andika notes, copy, akikopi unaenda kucram.
futa ubao basi.
Unaona? Alafu hapa yani elimu inaenda kwa kupasi mtihani.
Mm.
Wewe unaweza ukapasi mtihani lakini hujaelewa hilo somo.
Very true. So umekremisha tu.
Unaona? Sasa umekremisha. Sasa na hiyo kwa nini inakuwa vile? Kwa sababu kwanza mwalimu hapa darasa lina watoto 100. Hawezi kuajue kila mtu, kuconcentrate kwenye kila mmoja.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo yani ni mabadiliko ambayo yanabidi serikali kuyaangalia. Sasa hivi najua sijui tuna dokta nani yule ambaye ndo waziri, najua wanayafahamu hayo, lakini haitatokea siku moja unajua.
Mm.
Kama kumetokea changes within one year is something to clap for. Kwamba lakini bado tunahitaji.
Mm. Kwa sababu system mbovu toka chini kabisa. Kwa kuna vitu vingi sana vya kufix.
Lakini sasa unajua kosa ambalo tunalofanya saa nyingine ni kujifananisha na nchi za mbele. Na sasa uangalie, kabla hujafananisha kitu chochote, angalia Tanzania imepata uhuru mwaka gani, hiyo nchi unayoifananisha imepata uhuru mwaka gani. Unajua ile nchi imefuata fursa gani na hii imepata fursa gani. Kama tungekuwa labda toka nitoke, hapo tunaweza tukafananisha.
Mm.
Unajua ukitufananisha labda na Kenya, labda inaweza ikawa fair, ambao Kenya na wenyewe wametupita.
Sasa.
Kwa hiyo hizo na matatizo yapo, labda nisiweze kusema labda ni chafu, naweza kusema mifumo imekuwa bado ni ya kizamani. Kwa hiyo tokea tulipochukua ukoloni tulikuwa tuna mfumo fulani wa elimu ukabaki ule ule ukawa unaenda.
Mm.
Kwa hiyo labda sasa hivi ni time ambayo inabidi tubadilike, unaona. Lakini sasa hivi watoto wanaanza shule mapema. Mimi nimeanza sijui na darasa la 7 ndo nimeanza kujifunza.
Mm.
I mean, wakati na miaka 7, sorry.
Miaka
Lakini sasa hivi watoto nafikiri wana miaka 5 wanakuwa wanaingia la kwanza.
4.
Unaona? Sasa hiyo nzuri kwa sababu
Alafu siku hizi wazazi unajua hawapendi mambo ya kulealea sana, kwa hiyo inabidi watafute sehemu za kwenda kuwaeka watoto wao ili
Kwa kupeleka watoto.
no, lakini kwa kweli kwa kweli
waende kazini. Okay, I'm sorry, sio kwamba hawapendi watoto wao au wanaenda kunani kuwatupa sehemu.
Hamna, kuna wengine mapenzi yamepungua sasa.
Hapana, saa zingine kazi au kama hivyo ambavyo unasema inabidi aanze mapema.
lakini mtoto utamuona tu. Unajua ushawahi kuona mtoto yani wewe unakuja na gazeti na au unaona imefika mtoto ana miaka 3 anataka kuandika andika. Sasa pale pale anatakiwa aende shule kwa sababu pale pale ndo unajua anapenda nini.
Mm. Sasa word. Mm.
Akifundishwa kusoma pale, na mimi mwanangu miaka 4 anakusomea gazeti nje ndani.
Mm.
Naona sasa nikifikiria naona da, mimi na miaka 7 nilikuwa ndo naanza A E O U. Huyu jamaa atakuwa yuko mbele sana.
Mm.
Unajua sasa ukimkwamisha mpaka akae mpaka miaka 7,
Sawa sawa. Ausubiri kama wewe ulivyokuwa unafeli.
unampotezea. Unajua, yani lazima itakuwa tunakuwa tuko slow. Na lakini dunia ndio ilivyo, unajua.
Mhm.
Uwezo ambao labda tulikuwa nao sisi sio uwezo waliokuwa nao one day Incredible. Tukirudi sasa kwenye hip hop, unaona?
Mhm.
Sio uwezo waliokuwa nao One Incredible can rap in Swahili, can rap in English, can produce his own song, can mix his own song. He probably can, I know some kids will do their own videos. They can, hasa mtu anakuja as an artist, ana package kubwa kweli, unajua ana package kubwa, au tuseme kama Wakazi. Unajua, he can rap in English, he can rap in Swahili, he can do his own promo, he can get to sijui awards sijui za wapi, ana contacts huko na huku na kule. Kwa hiyo that is a different nani, elimu ndio hiyo nasema elimu ni muhimu katika kila sekta.
Mhm.
Unajua katika sanaa vile vile, unajua kuna watu wanafanya vitu hapa, they don't need a radio. I know people, I know watu ambao wamefika platinum hawahitaji.
Kama wewe unamtaja wala nani wanajua, yaani unamjua mpaka wewe kwenye media sana na unamjua pia nyimbo zinapigwa, lakini sio mtu ambaye kibongo bongo ukisema hata kuna mtu mwingine ukimuuliza kama labda ukimtaja FDQ Tandale sijui ukimsemea wapi, hata mtoto mdogo anamjua, lakini ukisema Wakazi lazima kuna vitu fulani ufuatilie fuatilie ndio kidogo, lakini sio kwa kupigwa nyimbo kwenye radio.
Kama Wakazi ya.
Lakini sasa hata hivyo, pamoja na hiyo ni shida fulani hiyo kwamba kwa yeye angetakiwa focus yake iwe kwenye creativity tu. Unajua kwamba kama mfumo umekaa vizuri, Haina shida yeye atumie msuli sana kwenda kuingia sehemu ambazo, kwa sababu kama labda sijui watu kwa hip hop sasa tofauti yake, labda ni kujibu ile swali la mwanzo ambalo ulisema kwa nini hip hop haina nafasi. Sisi tunafanya kila kitu wenyewe. Wachache sana wasanii wa hip hop unaweza kukuta bana they have a manager, sijui nani manager, sijui wa nini. No, see, we do everything ourselves. Manager ndo wewe, artist ndo wewe.
Kwa sababu mnajua sana.
Umeona hiyo kitu eh?
Tunarudi kwenye square one.
Unaona? Kwa hiyo sasa lakini kujua kuzuri, unajua kwa sababu
Basi mimi hivi unakumbuka nilivyosema mwanzo? Sio kama mnajua vibaya.
yeah. Unajua so umesema
Mnajua sana. Na ukijua sana
Yaani unajua sana kupitiliza.
the reason why I have to check that kwa sababu watu wengi hawapendi ukiwa unajua sana.
My point exactly, bro.
Unaona? Watu hawapendi.
Were you listening to me ama ulikuwa unafikiria vitu vingine? Ulikuwa unafikiria t-shirt nice. Okay. Let's talk radio.
Nataka kuongezea
Tuongelee radio.
kabla ya radio.
Samahani kwanza, subiri kidogo, afu inabidi tuondoke. Bahati nzuri ulifanya kazi kwenye radio ya? Clouds wakati you miss radio, me too, by the way.
Yeah, I miss radio, man. Yeah.
Maybe we should do something.
Hey, hold you to it.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Anyway, sasa kumekuwa kuna radio nyingi ambayo ingeonekana kwamba ndo nafasi ya mziki wetu kuzidi kuendelea.
Sana. Yeah, man.
Okay? Lakini kwa bahati mbaya redio nyingi zimekuwa zikisupport mziki wa nje zaidi. Wa Afrika papa, lakini nje ya Tanzania. Matokeo yake wasanii wa nyumbani wanapata muda kidogo hewani, wasanii wengine wa nje wanapata muda mwingi zaidi.
Unapigwa mwanzo mwisho.
Yeah.
Okay? Unafikiri tunakosea wapi, bro? Shida ni kitu gani? Kitu gani ambacho kilikuwa kinafanywa tofauti wakati you guys mmeanza ambacho kilisababisha watu kujua mziki wa kizazi kipya, mziki ambao ulikuwa unaimba Kiswahili wa hip hop ambao ukaenda baadaye ukawa Bongo Flava?
Okay. Me personally, I can only speak on my personal experience.
Okay.
The reason why niliingia kwenye radio ni ili hip hop iwe na nafasi, ili kuwe kuna mtu ambaye anaweza aka inject hip hop ya ambayo whatever is happening huku kwenye community yetu, kwamba bana kuna sehemu tunaweza ukapeleka nyimbo ukasikia nyimbo ya hip hop, unajua. And another thing, kwa sababu Bonnie Love is my friend and we've been on a struggle together when he was a DJ, I'm an MC. No, so when he was getting into the radio, so mimi naona da mshikaji wangu anaingia leo, mimi naingia nayo, unaona eh? Lakini in my back of my mind kwamba bana hii ni nafasi ya mimi kuwa ambassador, kusogeza hip hop mbele, unaona.
Kwenda kusogeza hip hop, yeah.
Kwa hiyo tena hip hop ya nyumbani na vile kitu hii kwa hip hop ya nyumbani, na kingine kwamba kuintroduce hip hop kwa Tanzania zaidi, kwamba wanaijua, lakini unajua hip hop zipo za aina nyingi. So unajua kwingine commercial na nini, utakuta saa nyingine labda tunasikiza radio wanapiga commercial hip hop. Sasa bana, nataka nafasi tusikie zile zenyewe zile ngumu ambao si tunapenda ngumu, unaona.
Ngumu.
Kwa hiyo mi kuingia pale ilikuwa nafasi hiyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko Clouds, mshikaji Mike Muhagama alikuwa Radio 1, lakini sasa kwa sababu ni mshikaji tunaweza kuenda pale akajua hawa wanapenda hizi na nini, and then tofauti ya sasa hivi, kipindi kile watu waliokuwepo kwenye radio, I can guarantee you kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa mwisho walikuwa wanajua mziki.
Radio 1.
Lakini sasa hivi kuwa presenter huna haja kujua mziki. Mwingine tu anatoka labda journalist school au mtu fulani amuba anaweza akawa presenter na nini. Kwa hiyo sasa inakuwa anapiga nyimbo anazopenda yeye. Unaona, kama anapenda za nje zaidi anapiga za nje zaidi, au kama club anaweza zisikia club anapenda hizi anapiga. Alafu kipindi kile ilikuwa zaidi kuhusu mziki, sasa hivi imekuwa kibiashara sana. Kwa hiyo sasa kama we radio zina ratings. Kwa hiyo kama unaweza ukapiga mziki wa nje ukakuletea ratings pale, nafikiri wana focus kule. Unaona, sasa ni vizuri kwamba wasanii na wenyewe wanaamka wasema hata mnapiga nyingi za nje. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwenye hizo license zao I'm sure wana
Does it mean we don't, wasanii wa kwetu hawafanyi mziki mzuri?
Miziki mizuri ipo mingi sana. Hiyo ni it's just about playlist. Unaona? Hiyo ni about playlist. Miziki inapelekwa huko huko kwenye redio, lakini wao wale presenters na sijui program directors ndio wenyewe wana maamuzi ya radio, si ya kwao bwana. Wenyewe sasa wana maamuzi katika viwango walivyowekewa. Lazima ukipewa license ya radio unaambiwa bwana, Tunataka ufanye hivi, ufanye hivi. Sasa kama kuna limitations, sijui kama kuna limitations kwenye kupiga za nje na za ndani.
Wewe inakuuma kiasi gani ukiona kwa watu ambao kama ambao umewataja, sawa, madogo ambao wanakuita uncle au baba au babu, wakikuona wanakuwa mkia, lakini nyimbo zao huzisikii kwenye redio?
Yeah. Inauma sana kwa sababu inakatisha tamaa.
Na sorry, since you have connection na watu kama kina Joe, unawajua na watu wengine pengine ambao sisi hatuwajui, wewe unawajua. Ushawahi kuongea na watu kama hawa kuhusu hilo swala kwamba yo guys, how come bana?
Kitu kimoja I would love to kama kuna dialogue hiyo, lakini kumbuka radio nyingi hapa ni biashara za watu. Sasa who am I to tell somebody how to do their business? Unaona, inakuwa ngumu, lakini kwa wale labda ukinipa au mapresenter una nani, naweza nikamwambia vipi, kwa nini hazipigwi? Unaona, waniambie wayo majibu yao na nini. Kwa hiyo kuna kamchezo kanaendelea huko, unajua. Sasa ukiingia deep sana utachokonoa vitu vya watu, utaleta uhasama na nini.
Utaamsha vitu vingi.
Kwa hiyo tunajaribu kupita kwenye zile njia ambazo zipo, unaona, lakini tunapoelekea sasa hivi tuna fight kwa vitu vyote hivyo.
Ndio
Vyote hivyo ulivyosema, nitakuhitaji na wewe katika harakati zikiendelea.
Because I'm the best, right?
SK, ngoja, ameongelea Clouds, eh?
Sijaongelea Clouds, nimeongelea radio yoyote.
Umeongelea ulikuwa unafanya kazi Clouds.
Yeah.
Sawa?
Mbona umekataa sana?
Friendly speaking.
Faster, faster. Vipi bana?
Friendly speaking, katika miaka 10 iliyopita hivi inaonekana Clouds walipromote sana muziki wa nyumbani,
kwa nyumbani.
Okay.
sawa? Kiasi kwamba kila mtu aliyekuwa anatoa nyimbo yake alikuwa anataka kuipeleka Clouds ipigwe.
Yeah.
Tunashukuru kwa hilo. Ila maneno yaliyoko mtaani ni kwamba Clouds inachangia kwa wasanii wengi kupanda na pia inachangia kwa wasanii wengi kushuka.
Yeah. Kutokea. Yeah, what's on the street is the truth. Lakini kwa sababu kitu kimoja again ndo kama hivyo, hakuna regulation. Inaweza ikawa kweli, inaweza isiwe kweli, unajua. Lakini kwa hiyo unaiachia hapo ili na wewe unaweza ukawa na jibu lako. Mimi sio kama labda naona vitu vyote, unajua, lakini stories hizo nazisikia na mengine kama nilivyokuambia, mimi nina watu ambao they deserve kuwa pale, lakini siwasikii. Nasikia kitu kingine kwangu mimi naona kama ni takataka, unaona, kwa sababu kwa nini Fid Q asisikike pale?
Inapigwa.
Sasa hivi mimi najua nyimbo ipo, mimi ninayo kwenye simu, yani mimi ninayo kwenye simu, lakini wao hawana, unaona. Sasa inakuwa inabidi sasa uanze kufuatilia channel gani.
Ay bana, hapo ndo inaposhangazaga hata mimi yani unavyosema hivyo, yani unaweza kushangaa hivyo hivyo.
Unaona sasa ndio hiyo, aliyekuwepo pale ni nani? Kama bwana unauliza bwana, okay, ambaye program director ni nani? Au ambaye ana make decision kwamba nini inapigwa ni nani? Ni program director au presenter ana uhuru wa kupiga chochote? Kama presenter anapiga chochote chochote, unasema bwana, okay, Mchomvu njoo. Kwa nini nyimbo hizi hazipigwi na unajua hii ni kali? Au labda sijui, unajua.
Alafu sio tusionekane tu tunawazungumzia wao tu kwa sababu redio ziko nyingi, sio?
Ehe, alafu nilikuwa nataka kuongelea kitu kingine vile vile ni kwamba sisi wasanii tunatafuta labda radio promotion, unajua. Tutapeleka sehemu zote, lakini you cannot deny kwamba ile radio ile pale ndo ina wafuasi wengi. No, na fans wetu wengi wanasikiliza hiyo. No, na kitu kikisikika kule, ambia bana basi kile ni official kimepita kule, na wenyewe wana matamasha na nini. Kwa hiyo utakuta wasanii wanataka wasikike kule, wakisikika kule ikishika wapate chance kwenye matamasha.
Sasa KBC hauhisi kama wanakosea pia?
Unaona? Wao wafanya biashara, kukosea kupo, kuna makosa mengi.
No, sio wao, hao wasanii. Hauhisi kwamba wanakosea kwamba wanahisi kwamba ikipigwa kule ndo yenyewe?
Ndo inakuwa ina hit.
Yani kwamba yeye msanii, wewe ukifanya nyimbo, mimi nikifanya nyimbo nzuri najua nyimbo nzuri. Unajua artistically is the best. Lakini sasa ukianza promotion ina maana una target zako mwenyewe kwamba bana, okay, mimi lazima hii nyimbo nipeleke East African Radio, nipeleke Radio 1, nipeleke Radio sijui Uhuru, nipeleke Radio ya Mwanza, nipeleke ili kote watu wote ni target watu wote waisikie Tanzania nzima, labda mpaka Kenya, unaona. Sasa utaangalia zile zinazopigwa sana ni zipi? Zinapigwa sana huko. Okay, basi unaenda kule sasa. Unaona sasa na hawa wenyewe ambao wenye radio yao, kila radio wana uhuru wa kufanya chochote wanachofanya. Unajua labda kama wamefocus kupromote muziki wa hapa sana au kupromote muziki wa nani, hizo ni choices zao. Lakini kwenye whole music community, no, wanachokosea ni kwamba labda radio nyingine wanakosea, wanakuwa wanatia shinikizo kwa wasanii tu fulani au labda kwa aina fulani ya muziki. Unajua kama sasa hivi ni Bongo Flava tu.
Unaona, kwa hip hop ile mmoja mmoja la Professor J, sijui PDQ hapa kidogo akipiga, lakini sana sana huu muziki mwingine.
Na hata wakipiga hizo za hip hop mara nyingi zinakuwa za wale wasanii wakubwa ambao tayari wanajulikana, tofauti na wale watoto ambao
Wasanii wanajulikana kwa hiyo
Wale wadogo inapigwa verse moja tu, nusu verse imepita.
wewe unasema
hiyo hivyo kama DJ show, lakini ni kwamba ni ujue inabadilisha mtazamo wa mashabiki. Kwa sababu gani? Shabiki anaweza kawa yeye hana simu kama wewe, hana sijui player kama wewe, yeye ana radio tu.
Kama
Sawa. Kwa hiyo anaenda kakaa pembeni ya duka, anasikiza radio. Radio gani wanapiga hapa? Manyimbo ambayo anayapenda, manini na nini. Akienda pale anasikia nyimbo ile, hata kama mwanzo hataipenda, ile nyimbo itapigwa mara 77 kwa siku, mwisho wake naye anaona basi hii ndio.
Mwisho wake anaanza kuelewa.
Ndo hii.
Na sasa kama ndio ile ndio source peke yake ya yeye pa kusikilizia hivi vitu, hawezi kusikia kitu kingine.
Anakuwa hawezi kusikia tena.
Yaani kwamba anajua hawezi kusikia kama sijui haya majina nakutajia, sijui One Incredible, sijui kina nani nani, atawasikia wapi?
Tofauti na wewe ambaye unayo kwenye simu.
Wewe unayo kwenye simu, sijui wewe kwenye mtandao, sijui kitu gani, unajua source wanakuletea wenyewe, sijui kitu gani. Sasa kuna wale we talk about yule mtu ambaye yeye anasikiza redio tu hivi.
Word.
Unaona? Sasa
Na wapo wengi hao.
Wengi sana.
wapo wengi, ndio wengi.
Yaani hao ndo wengi.
Ndio wengi hao. Unajua sisi community hapa tunaojuana juana hawa.
Hao ndo wengi.
What I do with that?
We have a ubao pale. Sawa? Nyinyi ni watu ambao mna mawazo mengi sana mazuri. Pale tunaandika wazo letu la leo. Kitu chochote ambacho nahisi mtu akikisoma
Wa leo? Da.
atajifunza jambo fulani. Kwa hiyo kila mmoja ataandika kwa wakati wake.
Ah.
Mimi napenda tu niwashukuru kwa kuja. Nawapenda sana.
Ah.
Naomba unigee tano langu kabla sijaondoka. Easy. Thank you my brother.
Thanks.
Thank you so much. I'll see you when you see me.
Thanks for having me.
I'm the best. Remember. Remember I'm the best, yeah?
We'll find out.
Ndio nikachukua.
I'm all right on this shit.
Ngoja so wanaandika kwanza.
Haina noma.
Haya. So all right, my name.
Yeah. Wanasaini afu andika jina lako vivyo tu.
Hala.
Thank you, brother.
Red pen.
Anapiga yake alafu oh, sorry salama hapa nani.
Sasa upige na washikaji kina Muba nani?
Ngoja muda tunaingilia bado kazi haijaisha.
Ah, whatever, man.
Hapana vipi? T-shirt yangu haijafika.
Wewe hujalala kwenu.
Sasa chop.
Na nasikia bonge moja la kichefuchefu. Ah, mnafanya my heart flies. I can't.